Na mtoto halafu unapenda kumtisha tisha mara nyingi, kila wakati akikosea takutandika, takuadhibu, unamjenga kwenye hofu. Baada ya muda huyu mtoto anazoea vitisho vya baba ama vitisho vya mama, anavizoea sana. Kwa hiyo kitachofuata hapo, tafsiri itakuja, haka katoto katakuwa nunda, yaani anakuwa nunda sasa, ambaye haogopi tena vitisho vyako, haogopi tena chochote unachomtishia. Na mpaka wewe unajishangaa, kuna wakati unasema mimi ni mkali sana, watoto wote wa mtaa mzima huwa wananiogopa, au majirani wote wananiogopa, lakini mtoto wako hakuogopi kabisa, anakutazama tu, kwa sababu we ndio umejenga hiyo, umekuwa ukimtisha sana. Sasa mpaka kavizoea vitisho vyako. Unapompa vitisho anaona kitu cha kawaida kabisa, yaani kuwa hakintishi lolote. Donald Trump ameandika kupitia mtandao wake wa Truth Social kuwatisha tena Irani baada ya kiongozi mkuu wa Irani Mujtaba Ali Khamenei kutoa andiko lake la kwanza au kutoa hotuba yake ya kwanza kuelezea mpango na direction wa nchi yao wanavyotaka iende. Trump karudia kile kile ambacho amekuwa akikizungumza mara nyingi kuwa sisi tuna jeshi bora, tunazo silaha bora na tuna uwezo wa hali ya juu, tutaweza kuwasambaza kabisa hao ha? Ni vitisho sijui vya ngapi anavitoa ndani ya siku 14 hizi. Tunashindwa kuelewa ni vitisho vya ngapi anawarudia wale wale watu wale wale ambao hawaogopi chochote kutoka kwenye vitisho, kwa sababu wamekuwa wakivijibu vitisho. Jana mmoja wa makamanda ambao wamejipatia umaarufu hivi sasa ni Ibrahim Jabari, ambaye mara ya kwanza anawaambia Marekani kuwa mmekimbiza ndege zenu, mmezipeleka Cyprus na tutazipigia huko huko Cyprus mpaka ziondoke Cyprus. Huyo ni Ibrahim Jabari. Ibrahim Jabari ndio alitangaza kuwa umefungwa mfereji wa Hormuz na hawaruhusu meli yoyote kupita. Alikuwa ni Ibrahim Jabari. Jana karudia kusema kuwa akikaa kwenye majukwaa ya kisiasa Donald Trump anaongea kwa kutamba na kuonyesha ukubwa na jeuri yake. Niwaambie tu kuwa meli zake ziko umbali wa kilomita 1000 kutoka kwenye maji ya Irani. Alisema Ibrahim Jabari kuwa meli za Kimarekani ziko umbali wa kilomita 1000 kutoka hapo. Inawezekana kweli kuwa Marekani ni jeshi kubwa sana, wana nguvu sana na wanaweza wakafanya uharibifu mkubwa sana popote pale, na hilo huwa ninakubali mara kadhaa, lakini ni vigumu kutimiza malengo kwa Irani, na hilo huwa ninalizungumza. Sasa Trump sorry, inawezekana ni yeye, washauri wake au vyovyote vile, lakini Trump anayarudia yale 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 ya kila siku. Kwa hiyo ni kama mtoto amezoea kusikia kile kile kinachozungumzwa na baba, wala hakimuogopeshi tena. Lakini katika kile ambacho kimeandikwa kama fedheha au kashfa kwa White House au kwa utawala wa Trump ni kuwa ripoti iliyotoka juzi na imeandikwa na vyombo vya habari inaonyesha kuwa Irani bado inasafirisha mafuta yake kupitia mfereji wa Hormuz kwenda China. Kwenda China. Wastani pipa milioni 1.1 mpaka milioni 1.5 zinapita kila siku kwenye mfereji wa Hormuz, sehemu ambapo Irani imezuia meli za wengine wote hamwezi kusafirisha, isipokuwa jana juzi iliruhusu meli za Bangladesh zinaweza zikapita, kwa sababu unafahamu Bangladesh haina uhusiano na Israeli, kwa hiyo ilikuwa imeruhusiwa kupitisha meli zake na Irani. Sasa taarifa inaonyesha Irani anapeleka mafuta na anapeleka Uchina. Sasa ukiangalia ulimwengu wa magharibi, lengo la vita ni kudhoofisha uwezo wa jeshi na serikali ya Iran ili iweze kucollapse kabisa, ianguke. Wakati wao wanadondosha uchumi wao, wakati wao wanashindwa kuyafikia mafuta, wakati wao wanapata tabu, Irani anasafirisha mafuta kupeleka China. China anatumia mfereji wa Hormuz kwa asilimia 45. Lakini pia kumekuwa na mazungumzo kamili kati ya China, Qatar, Iran ili Qatar iweze kupitisha gesi kwenda China. Yamekuwepo mazungumzo. Kwa hiyo hii unaweza ukaiconnect dot na kile ambacho kiliandikwa na vyombo vya habari vya Israel, iNews 24 iliandika kuwa Qatar anafanya kusudi Kufunga usafirishaji wa gesi kwa sababu ya kuhujumu vita? Unaweza ukafanya hivyo? No, hii ni biashara. Kila mtu anaweza kufanya kile anachokiona, kwa sababu kama gesi ipo, mlango haufungiki, ila mteja wetu anaweza kuzungumza na mwenye mlango akafungua, sisi tunampelekea. Sisi tutampelekea. Ndio hiyo inaweza ikabaki kusema hivyo kuwa hiyo hali inaweza ikabaki kuwa hiyo. Sasa wakati Marekani inakiri kudondoka kwa ndege yake ya KC-135 na kusema kuwa basi imetokea itilafu tu, huku wale wapiganaji waliopo kule Qatar, waliopo Iraq ambao wanaunga mkono Irani wakidai kuwa wao ndio wamehusika kuidondosha hiyo ndege. Hii ni ndege kwa ajili ya kujaza mafuta ndege zingine. Marekani anasema hapana, hiyo hawajaiangusha. Hii inakuwa ni ndege kama ya 4 kwa taarifa rasmi za Marekani na inakuwa ni ndege kama ya 8 kwa taarifa za upande wa pili. Ndege tatu za Marekani F-15E zilidondoka kule Kuwait. Katika taarifa iliyotolewa na Irani wamezidungua, taarifa iliyotolewa na Marekani ikawa friendly fire. Ndege tatu ambazo zinatajwa na Marekani. Taarifa ya Marekani inasema ndege tatu, lakini kuna wakati inasema several, kadhaa, ambao haitaji idadi. Upande wa pili wa Irani wanatoa tofauti kuwa ni zaidi ya hizo walizoziangusha, huku wakidai waliangusha nyingine ndani ya Irani, na taarifa iliyochapishwa kwenye vyombo vya habari vya Irani jana kuwa walikuwa wameiangusha F-35. Inaweza ikawa ni historia, ndege ya kwanza ya kisasa kabisa, kizazi cha sasa, kuwa imedondoshwa. Nadhani ilikuwa ni madai ya Irani ambayo bado wanatakiwa watuthibitishie na watuonyeshe mabaki ya hizo ndege kuwa hiza hapa, hii hapa ilianguka. Kwa hiyo China anaendelea kupokea mafuta. Huhisi kama ni mtego huu? Ina maana meli za China zinaingia, zinachukua mafuta, zinatoka kupitia mfereji wa Hormuz. Doria ya Marekani anaweza kukutana naye kwa mbele. Israeli hajui wala Marekani hajui. Kwa nini hawazishambulii kama vile Irani anashambulia baadhi ya meli zingine? Kuwa naweza tukajenga hofu kuwa ukigusa ndio atafunga kabisa kuliko hivi sasa ambapo ameachia, au kwa sababu meli ni za China tusije tukaanzisha mazonge mengine na wengine. China yuko tayari kuingilia mgogoro huu? Ni kweli kuwa meli yake ikishambuliwa naye atajibu? Na atakuwa upande gani? Ni kweli haya yanatokea? Maswali ni mengi sana kwenye hili swala. Sasa binafsi nataka kuangalia tathmini yangu. Hii ni tathmini yangu binafsi. Tathmini yangu binafsi. Siku moja mtu mmoja alinipigia simu. Nadhani alikuwa yuko visiwani. Tukawa tunajadiliana baadhi ya kuna kitu fulani tulikuwa tunajadiliana, lakini tukawa tumepishana misimamo. Mimi nikawa na msimamo mwingine na msimamo mwingine. Sasa baada ya kuona mimi na msimamo tofauti na alitegemea kuwa yeye atanishawishi kwenye msimamo wake, yeye akaanza kunishambulia. Wewe utajuaje hiki kitu? Wewe mtoto wa kishua, umesoma mashule sijui ya wapi? Wewe familia zako za kishua. Yani aliniataki kweli kweli. Sikumjibu na nikawa nimemuitikia kweli. Kila ulichokisema ni kweli. Kwa hiyo hata pale aliondoka akaamini kweli alichokisema ni kweli. Unajua, babangu alizaliwa Shinyanga, kule Old Shinyanga, miaka ya 40s huko zamani sana. Mamangu akazaliwa Mwanza, mjini kabisa. Mimi nikazaliwa mkoa wa Mwanza kabla hujagawika. Nikakaa mpaka nikiwa na umri wa miaka 5 labda au 6. Nikashifti nikaenda kwa babangu. Manake tulihama sisi kule tukahamia huko. Nikaenda kwetu Nzega. Pale Nzega kuna kijiji kinaitwa Mwamala. Nimekwenda nikiwa na umri wa miaka 6. Kwa nilianza primary nikiwa pale class 1. Nikasoma shule ya kubeba madumu na vifagio. Mimi nimesoma shule ya umma. Shule ya msingi niliyosoma mimi ndio amesoma Rostam Aziz. Mimi na Rostam Aziz tumesoma shule moja. Ieleweke. Haijalishi tunajuana, hatujuani, tunafanya nini, no. Nimekusudia kukuambia tu kwa mimi na Rostam Aziz tumesoma shule moja. Sasa nikatoka kwetu, nikasoma pale, nikatoka pale nikaendelea kusoma shule zingine tu za umma. Nikaja kwenye jiji hili la Dar es Salaam nikiwa sijafika miaka 20. Umri wangu sasa naweza kugombea urais. Sijui asili yangu wapi na wapi, lakini mimi nabaki kuwa ni Ibrahim Rahby.
Nimetaka kumwelewesha tu aliyejua mimi nimesoma shule ya umma. Aliyejua mimi nimesoma shule ya kishua. Mimi nimesoma shule ya umma ya kubeba dumu na ufagio. Leo nazungumza na wewe hapa. Tuendelee. Kuna kile ambacho kinaendelea katika mazungumzo. Kuna ishara binafsi nimeziona za kufika kwenye meza ya mazungumzo kwangu binafsi nimeziona, na nitakupa mfano. Juzi Rais wa Irani Masoud Pezeshkian alikuwa akiongea na vyombo vya habari akasema kuwa Irani iko tayari kumaliza vita katika masharti wanayoyataka. Katika masharti walioyataja, wanataka fidia kamili ya uharibifu uliotokea, kuwajibika kwa walioyafanya, lakini hakikisho la kutopata tena uchokozi siku zijazo. Hili hakikisho linafanana na kile ambacho Ukraine wanakitaka kwa Marekani. Kile ambacho Ukraine wanakitaka kwa Marekani, tunataka dhamana ya usalama wa kwetu baadaye. Dhamana ya usalama wa kwetu hapo baadaye. Ndio hili hakikisho. Sasa ichukue kauli ya Masoud, halafu nenda kachukue kauli iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Oman kwenye ofisi ya Badri Al-Busaidi, Wizara ya Mambo ya Nje ya Omani, kuwa imekuwa ikipewa maelekezo, ikiambiwa kuwa inatakiwa ianzishe mazungumzo na Irani kwa ajili ya mazungumzo ili waweze kumaliza mzozo. Kauli ambayo inapigiwa mstari na Qatar, ambao wanasema kuwa juzi Qatar walijibu wakasema kuwa hatuwezi kuwa wasimamizi wa mazungumzo hali ya kuwa bado tunashambuliwa. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wanaleta shinikizo kwa Marekani kuwa acha wewe kushambulia ili sisi tumwambie Irani aache kushambulia. Lilikuwa ni jibu jepesi ambalo wanalitoa. Sasa chukua kauli za Trump, unaweza usiziweke sana kwa sababu Trump always anataka mazungumzo. Ana wiki ngapi kila siku anazungumza ile sitaki, nataka, hawatutaki, wamechelewa, kufanya nini. Kwa lugha ya kawaida sisi tunasema kuwa unajua ile simulizi ya sizitaki mbichi hizi. Tulisoma darasa la ngapi? La nne, sijui la tatu, la nne. Yule sungura anaruka anataka yale matunda. Alivyoshindwa kabisa kuyafikia, aliruka mpaka mkia ukachoka. Baada ya kuruka sana akatua akasema, ah, matunda yenyewe mabichi haya wala siyataki. Kwa hiyo sizitaki mbichi hizi. Ndio kauli ya Trump. Unaweza kusema kuwa Trump anazungumza kwa sababu hapati kile anachokitaka. Mfano, juzi Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani ilitangaza kuwa timu yao ya taifa haitoshiriki World Cup. Timu yao ya taifa ya mpira wa miguu haitoshiriki World Cup katika kipindi hiki kupitia kwa waziri wa mambo ya nje. Katika kipindi ambacho wanasema nchi ipo kwenye majonzi. World Cup itafanyika mwaka huu baadaye kule Marekani, Mexico, itafanyika America, Mexico and Canada. Hawatoshiriki. Trump anakuja na andiko baadaye jana, anasema kuwa ni bora hawakaribishwi, ni bora Irani hawakaribishwi kwenye World Cup kwa ajili ya usalama wao na utulivu wao. Yaani amekuja kujibu baada ya wao kusema kuwa hii ilitokana na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na ofisi ya rais wa FIFA Infantino alivyosema kuwa amezungumza na Donald Trump kuwa ameruhusu Irani waje kwenye World Cup. Irani wakajibu kuwa hawatoshiriki World Cup. Baadaye Trump anakuja anajibu mara ya pili anasema kuwa bora wasije kwa sababu hawakaribishwi. Ndi kauli ya ile kuwa ile sizitaki mbichi hizi, unaweza ukasema hivyo. Njoo chukua hotuba ya Netanyahu jana. Netanyahu jana aliongea na vyombo vya habari. Katika vitu alivyovielezea, alielezea sana kuhusu mabadiliko ya Irani ambayo kwa lugha yake ukimsikiliza ni kama vile wamekata tamaa, kwa sababu lugha yake ilijaa lawama kwa raia wa ndani wa Iran kuwa ni kama vile wameshindwa kuchukua kile walitakiwa kukichukua. Anasema tumefanya tunavyofanya, imebaki ya juu yao kuwa ni wao wenyewe wanachokiona kama wabadili au, kwa sababu sio rahisi kufanya mabadiliko bila wao wenyewe kuamua. Ni kama ile lugha ilikuwa inajirudia rudia kuwasisitiza kuwa hebu tokeni, kwa nini mmekaa, yani fanyeni kile kitu. Sasa katika hiyo lugha Netanyahu akasema kuwa tutaendelea kadri tutavyoendelea kuhakikisha kuwa tunatimiza malengo yetu, not regime change. Hajaongea tena kama vile Trump ameifuta regime change. Karibu tangu siku ya tatu ya vita Trump hajazungumza regime change, yeye na Peter Hegseth hawajazungumza. Wanazungumza uwezo wa makombora, wanazungumza kuhusu sijui proxy, wanazungumza kuhusu nini. Sawa. Sasa Netanyahu karudia ile ile mle mle anapotembea Trump na Peter Hegseth kuwa nia yetu ni kudhoofisha uwezo wa Irani. Hata kama Irani hatutoanguka serikali, lakini tutahakikisha tunaiacha Irani ikiwa imedhoofika, ikiwa serikali, ikiwa haina jeshi imara, ikiwa haina uwezo wake wa makombora na ikiwa haina nguvu ya kiuchumi kwa ajili ya kusaidia washirika wake. Umeelewa hii lugha? Umeelewa hii lugha? Hii lugha inaenda kuconnect na kile nilikizungumza kwenye mazungumzo ya kabla kuwa vyombo vya habari vya ndani vya Israeli vinadai kuwa Marekani imeipa Israeli wiki moja. Wiki moja kuhakikisha tumemaliza vita. Unaweza kusema kuwa vita ilikuwa imeshikiliwa na button ilikuwa Teherani. Iko sawa. Button ilikuwa Teherani. Lakini kwa kauli ya Masud ilikuwa inatoa ishara kuwa button inaweza kufunguliwa na kufungwa. Ya kuwa lazima unapoweka kuwa unaweza kusema kuwa mchezaji kama vile watu wanataka kununua mchezaji kwenye klabu zile, huwa klabu zinapeleka proposal, wanasema kuwa tunataka kununua mchezaji, wanasema hauzwi kwa bei yoyote. Maanake hakuna mazungumzo. Yaani hawezi kutoka kwa vyovyote. Walivyokuwa wakitoa kauli za awali Irani, wanasema kuwa hatuhitaji mazungumzo, ni vita tu. Sijui umeelewa? Yaani ile tu inapiga nukta na mstari. Hatutaki chochote. Sisi tunaendeleza vita tu. Lakini ilivyokuja kauli ya pili kuwa kwanza wa tuambie uwajibikaji wa kisheria, fidia kwa kilichotokea. Sijui umeelewa? Yaani ukishaweka kwa yani tu ta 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 tu, eh? Tayari yani umesha ruhusu tunaweza kujadili. Sasa ukichukua lugha inayotumika Irani, ukichukua lugha ya Donald Trump ambayo iko wazi kabisa kuwa ni mtu anataka mazungumzo, chukua lugha aliyozungumza Netanyahu, ni kuwa tathmini iliyofanywa ndani ya Marekani imethibitisha kuwa hakuna uwezekano wowote wa kuangusha hii serikali. Unarudi kwenye meza kuwa huenda hivi sasa tunazungumza, huenda maybe mwisho wa wiki, huenda wiki ijayo tukasikia mazungumzo rasmi yamefunguliwa kwa pande zote, kwa sababu kiuhakika mashinikizo yamekuwepo dunia nzima, kumekuwa na mashinikizo kwa sababu tathmini ya kitaalamu ya Marekani haijang'ata maneno, imeenda kwenye point na kuambia kabisa wenye malengo yao kuwa malengo yenu yote yako mbali, hayawezekani. Kuwapa silaha Wakurdi hawawezi kupindua serikali, wala hamna upinzani wa ndani unaweza kufanya upinzani kwa ajili ya kubadili serikali. Nguvu zenu za kijeshi haziwezi zikabadili serikali ya Irani. Kama mtaendelea na ushindani kuwa Irani anaweza kufunga mfereji wa Hormuz na hakuna hata mshirikiano kimataifa, hakuna meli itakayopita, kwa sababu itakuwa ni vita vita. Nani ataruhusu meli yake ipite? Kwa sababu Ufaransa jana walisema haiwezekani mfereji kufungwa huu, lazima mfereji ufunguliwe. Irani wakajibu wakamwambia sawa, njoo ufungue, si upo wewe. Yaani ni ile jibu unatoa unajibiwa pale pale, unatoa. Jana Donald Trump aliandika kwenye mtandao wake wa Truth akasema kuwa ni uungwana wetu tu umeofanya mpaka leo hii Irani kuwa wana umeme, wanaweza kuangalia, lakini tungetaka tungewakatia kabisa umeme. Ni nusu saa ilijibiwa pale pale na Ali Larijani akamwambia kuwa pale utapokata umeme au pale mtaposhambulia miundombinu ya nishati hapa Irani, basi ndani ya nusu saa eneo lote la Mashariki ya Kati halitokuwa na umeme, litakuwa giza. Na hadi sehemu ambazo unategemea wewe ili uweze kufanya shughuli zako, ofisi zote zitakuwa hazitokuwa na chochote. Yani jicho kwa jicho, yani unatoa wanajibu, unatoa wanajibu. Kwangu mimi, japo kwa utabiri wangu wa kwanza ulifeli. Utabiri wangu wa kwanza, na mimi ndio huwa ninawaambia, mimi ni mchambuzi, sio mtabiri. Au mimi sio mganga wa kienyeji, ninachokisema lazima kitokee. No, nakupa na sababu za kusema vile. Hili linasababisha hiki, nakuja hapa, inakuja hapa, nakupa na sababu. Sasa utabiri wangu wa awali nilisema hii vita haitofika 12 days war. Yani haitofika siku 12, ambapo nimefeli. Leo tuna siku ya 14 inakwenda kwenye vita. Sawa, huo ni utabiri wangu ambao ulifeli. Lakini mara hii ninawapa sign na ishara nyingine kuwa hatuko mbali sana kwenye meza ya mazungumzo kuketi kuzungumza, kwa sababu lugha katika pande zote zimebadilika. Irani imebadilika, Amerika inajulikana iko wazi, yuko mezani tayari, muda mwingi amekaa. Israeli lugha imebadilika. Tukutane mara nyingine, tuzungumze, tujadili, tuone yale yanayotokea duniani. Asanteni sana na washukuru.